Nakumbuka niligusia nikatoa mpango nikasema kwamba mipango ya vita dhidi ya Iran uko tayari, na nikaongelea in details. Na sasa hivi pia nawaambia wana Fuse kwamba harakati za makusudi na za dhati za kuivamia Northern Iran kutokea upande, nachoamini mimi, kabla ya huu mwaka hujaisha, tutegemea round 2 ya vita kati ya Iran na Israeli. Iran anajipanga, Israeli anajipanga, kila mtu anachezesha kete zake kwenye chessboard. Wana Fuse, it's your think tank, DJ Sma 255. Shalom, Bwana asifiwe, assalamu alaikum. Naomba nikukaribisheni rasmi katika YouTube page ya djsma255 ambapo makala za DJ Sma zitakuwa zinapatikana, ila haimaanishi kwamba sipo SNS. SNS naendelea kama kawaida, GPS kama kawaida, SNS Premium kama kawaida, ila huku content nyingi sana zitakuwa zinapatikana djsma255 YouTube. Sasa huu mchezo nilielezea kwamba round 1 ya vita kati ya Israel na Iran imeisha baada ya vita vya siku 12. Ila round 1 inamaanisha kuna round 2 na raundi zinazoendelea. Kila upande umerudi upande wake, wanajipanga upya. Currently tumeona Iran iko kwenye harakati za kununua ndege kutoka kwa Mchina J-10, lakini amenunua H9 ambayo ni air defense system ambayo ni equivalent to S-300 ya Mrusi. Ye mwenyewe ana Bavar, ana S-300 za kutoka kwa Mrusi na air defenses zingine, anaendelea kujiboresha. Kuna ripoti ambayo inasema wameamua kuongeza production ya ballistic missiles ndani ya Iran na harakati zingine ambazo zinaendelea. Upande wa pili, Israel na washirika wake ambao ni Marekani, CIA, MI6 na baadhi ya players wengine ambao nakuja kuwataja hapo mbele wanajipanga. Tumeona kwamba Saudia ka launch THAAD yake na nchi zingine hapo jirani wanachotaka kufanya ni kuzizuia ballistic missile za Iran wakati bado ziko katika eneo lake, kwa sababu zikishachomoka, zikishafika kule juu, wakati zinashuka kuzizuia is almost impossible. Sio impossible, lakini ni ngumu sana. Kuna strategy za kivita ambazo watu wanashindwa kujua. Mtu anaweza karusha mizinga 10, lakini lengo lake ni mbili tu. Kwa hiyo zingine zinakuwa ni kama decoys, hizi zingine zinakuwa kama diversion, hizi zingine zinakuwa kama deception. Kwa hiyo zinapokuja hujui zinaenda wapi, ukamate ipi, uachie ipi. Na of course kuna MIRV ambayo ni multiple reentry vehicle ambazo zipo na vitu vingine vingine. So kwa ufupi kila mmoja anajipanga upande wake. Ila sasa this time vitu viko complicated kwa sababu Mrusi amehusika na wamemgusa Mrusi pabaya, kwa sababu ili mpango upatikane lazima Mrusi aathirike ndo aweze kupigana na Mwirani kwa njia ambayo anaitaka. Kwa hiyo tuna deep dive jinsi gani ambapo kuna Mrusi, kuna Muiran, kuna Mchina, kuna Mturuki, kuna CIA Marekani, kuna MI6, alafu kuna player wa muhimu sana ambaye nakuja kumtaja hapa ambaye hayuko kabisa katika picha na asilimia kubwa hawamjui, lakini ni mtu wa muhimu sana katika hili jedwali, na so far haiko kwenye rada ya vyombo vya habari au wachambuzi wengi. Kaa na mimi nikupe kwa nini Putin anaongeza kasi, anataka kumaliza hivi vita kabla mwezi, yani kabla huu mwaka hujaisha. Chukulia mwezi wa 10, 10, 11 hivi, mwisho 12, kwa mpango ambao upo, Putin anatakiwa amalize vita kwa sababu ya kujiandaa ya vita vinavyokuja. Sasa vita vinavyokuja huenda vikapiganwa au huenda, kwa sababu it's a chess game, vikazuiwa kabla havijapiganwa. Kwa hiyo kuna mengi ambayo yanakuja. Sasa tuanzie hapa sehemu ambayo Putin alipotezea, yani alichukulia kwamba iko salama, ila imegeuzwa mwiba dhidi yake, ni the Caucasus region. Nauliza watu, mshajisikia jina la Ilham Aliyev, rais wa Azerbaijan?
Na kilichomfanya Putin na Warusi wa relax na kuchukulia poa eneo la Caucasus ambalo lina historia ndefu sana kwa Warusi, wanajua washakupigana vita vingi sana eneo hilo, including tunafahamu mambo ya Chechnya War ya kwanza na ya pili na mengineyo, na ukirudi kwenye historia it's a long story. Lakini huyu bwana Ali, baba yake alikuwa ni ofisa wa ngazi ya juu kabisa katika shirika la KGB na alikuwa ni general, ndo ilikuwa cheo chake, na alikuwa sio general tu, bali alikuwa ni member of the Politburo, ni kitengo cha muhimu sana. Na baba yake alikuwa yuko very loyal kwa Soviet USSR na Urusi baada ya kuanguka kwa USSR. Kwa hiyo hakukuwa kuna haja ya kuwa extra careful au kudhania hali itabadilika. Na tunajua Nagorno-Karabakh, Azerbaijan na vita ambavyo vilitokea vya kwanza, vya pili na vitu ambavyo vinaendelea, tushaifanyia makala yapo SNS. Huenda tukaibua tukatengeneza part 2 kwa ajili ya page ya djsma255 hapa YouTube. Ila kinachoendelea ni kwamba Waazeri, nikisema Waazeri namaanisha wa Azerbaijan, wameingizwa kwenye mfumo na Waisraeli. Mossad imeinfiltrate, imepenya na kuwashika maeneo muhimu. Na pia mshirika wa karibu wa Israeli ambaye watu wengi huwa wanadhani ni tofauti, lakini ni mshirika wa karibu wa Israeli ambaye ni Uturuki. Sasa Zionist Israel, Uturuki, Marekani through CIA, MI6 pamoja na Azerbaijan wote wana lengo moja, wote wana interest moja, nayo ni kuiangusha Iran. Sasa unaweza ukajiuliza Azerbaijan anahusika vipi na Iran? Sikiliza nikupe mtiririko. Ila by the way, naomba tu niwaambie wana Fuse. Sasa hivi tuna zaidi ya miaka 3, yani tulianza Fuse Military especially wakati vita vinaanza, na tumekuwa tuko pamoja tangia tumeanza. Wana Fuse ambao tumeanza nao tangia mwanzo wanaelewa, na tulipoanza tangia tuna laptop, tangia tuna maiki, tangia tuna kifaa cha kimoja mpaka leo hii Mungu amesaidia, si haba, tuna maiki, tuna laptop, tuna baadhi ya vifaa, tunafanya kazi. Fuse inapata mialiko kwenda South Africa, Ivory Coast, Urusi na kwingineo. Kwa hiyo ni safari ambayo imekuwa ya pamoja na imekuwa inafanyika kwa pamoja. Sasa Fuse nimechukua chumba ambacho nataka nitengeneze studio ya Fuse ambayo itakuwa kwenye kiwango cha bora, yani Fuse inazidi kupanda tangia tulivyoanza, tunapiga hatua sasa hivi. Kwa hiyo ni chumba kimoja ambacho nitakigeuza kuwa studio, nimeshalipia hela ya mwaka mzima, na yote ni kwa sababu kwa njia ya support ya wana Fuse. Kwa hiyo yoyote ambaye yuko tayari kusupport, ni chumba ambacho kiko empty, kinahitaji ukarabati, inahitaji tupige tiles, inahitaji carpets, rangi, taa, umeme, AC na vitu tofauti tofauti na furniture za ndani. Kwa hiyo kama mwana Fuse yoyote ambaye either ni biashara anataka kuwa sponsor wa Fuse Studio, unakaribishwa sana. Tunaweza tukashirikiana pamoja, ukawa ni official sponsor wa Fuse na ukawa unapata faida za matangazo hapa. Lakini pia kwa yeyote ambaye angependa kuchangia chochote kitu, ruksa namba ni 0764124124. Chochote utakachochangia tunashukuru. And by the way, Fuse Group nimeifungua kwa ambaye anataka kujiunga. Ukituma message kwenda kwenye namba hii hapa, andika naomba niunge kwenye group, utapata maelekezo. Sasa tuendelee. Ni njia gani bora zaidi ya kuiangusha Iran? Njia bora zaidi ya kuiangusha Iran ni njia kama ile ile iliyotumika Video nzima iko kwenye YouTube page ya djsma255. Ukiingia YouTube, andika djsma255 utakuta video nzima. Ila ukitaka wepesi, jiunge kwenye YouTube channel ya djsma255 ambapo link zote za makala zote za DJ Sma na maudhui yote yanayohusiana na DJ Sma yanapatikana.
Kuiangusha USSR, United Soviet Social Republic. Yani ni kuigawa vipande vipande ili Iran iweze kusambaratika, inabidi igawiwe vipande vipande, na njia ya kufikia ile lengo zipo, kwa sababu Iran ina makabila mengi, ina utamaduni mwingi, ina makundi tofauti tofauti ndani ya Iran, ukiachilia Usuni na Ushia, ukiachilia kwamba kuna Wayahudi ambao wanaishi mule ndani, ukiachilia kwamba kuna Wakristo ambao wanaishi Iran. Na hii watu wanaweza wakashangaa kwamba vipi, lakini kuna Wakristo ambao wako pale wanafanya ibada zao kwa amani, kuna Wayahudi ambao wako pale na wanafanya ibada zao kwa amani na wanaishi kwa pamoja. Kuna makundi mengi tofauti tofauti, ila kundi ambalo nataka to pay attention ni kundi ambalo ni Azeri Turkic. Hii population hii ya Wazeri Waturuki ni jamii ya wa Azerbaijan ambao wana mwingiliano na Wauturuki ambao wako ndani ya Iran. Nimeshaongelea several times kwamba kuna the Greater Israel, wanafuse wako very familiar nayo, lakini kuna kitu pia ambacho ningependa nikigusie na tukipata nafasi tutakifanyia kazi, ni the Greater Turkey. Uturuki pia ina malengo yake au ina ambition zake za kuweza kuitanua Uturuki na yenyewe iwe kubwa kama ilivyokuwa hapo zamani. Sasa kwa wenye kumbukumbu, chini ya Saddam Hussein ndani ya Iraq kuna sehemu ambayo iliwekwa no fly zone ndani ya Iraq chini ya utawala wa Saddam, na ilikuwa ni eneo ambalo wanaishi Wakurdi, na wakati wa vita vya kumwangusha Saddam, hao Wakurdi walitumika kama wanajeshi wa kumwangusha Saddam, na hawa hao Wakurdi pia wametumika Syria na sehemu nyingine tofauti tofauti. Na ilipoanguka serikali ya Asadi, nikaongelea kwamba Wakurdi ni watu ambao wamekuwa wanatumika kwa muda mrefu wakidanganywa na kutamanishwa kwamba huenda na wao wakawa na taifa lao, lakini hawatopewa taifa lao kwa sababu wao ni chombo ambacho wanatumika. Sasa inatumika same playbook iliyotumika katika hizo nchi kama Syria, kama Iraq, wanataka kutumia the same playbook Iran. Na tunavyoongea hivi, nakumbuka niligusia nikatoa mpango nikasema kwamba mipango ya vita dhidi ya Iran uko tayari, na nikaongelea in details. Na sasa hivi pia nawaambia wanafuse kwamba harakati za makusudi na za dhati za kuivamia Northern Iran kutokea upande wa Azerbaijan ipo hai, ipo active na inaendelea kufanyika. Lengo lao ni kuanzisha uasi, na ni kwa sababu wamegundua hawawezi kuivamia Iran, kwamba kivita, yani wakienda direct conflict hawaiwezi Iran. Njia pekee ni kuivuruga Irani ndani kwa ndani, na moja ya sehemu ambazo zitakuwa zinatumika ambayo itakuwa ni center ni eneo la Tabriz. Na Waazeri walio ndani ya Iran washatamanishwa, washaingizwa kwenye mfumo kama wenzao waliokuwepo Wakurdi wa Iraq, same thing wa Syria, same thing. Tunakumbuka hata Afghanistan kuna wale Northern Alliance, it's the same playbook vile vile inaendelea. Kwa hiyo washatamanishwa Waazeri wa Kituruki ambao wako ndani ya Iran, na wao wako tayari kujaribu hili na wakitamani wao kuwa na nchi yao, lakini at the same time ndio maana nikasema unajiuliza kwamba Azerbaijan au Azeri wanahusika vipi? Wanataka watanue, waimege eneo la Iran, waliingize ndani ya Azerbaijan. Na hivi ninavyokuambia, hii issue iko very serious na inaendelea kufanyiwa kazi. Zile operation zote tulizoziona katika hivi vita vya siku 12, zile drones zilizotumika, sabotage zilizotumika na kila kitu, zilikuwa zinatokea Azerbaijan. Wale maagents wa Mossad na wengineo wa Kiazeri na nini na wasaliti na training na kila kitu, yani kwa ufupi FOB kwa wanajeshi wanaelewa Forward Operating Base ya Mossad, CIA, MI6, Uturuki dhidi ya Iran iko Azerbaijan. Na hata ukikumbuka alikuwa rais wa Iran Raisi aliyefariki kwa ajali ya ndege. Helikopta yake ilikuwa imetokea katika maeneo ya mpaka kati ya Iran na Azerbaijan. Nilisema, naendelea kusema na ndio msimamo wangu, ile haikuwa ajali, aliuawa. Ile ilikuwa ni operation ambayo ilifanyika kutokea upande wa Azerbaijan na akafa. Msimamo wangu umebaki hapo hapo, ila as usual fuse, time will tell, muda utaongea. Sasa naomba tu join dots, tuhamie kwenye kambi nyingine ya haka kakikundi kanakosababisha vurugu zote, na kambi yao ambayo ni Syria, ambapo wana kibaraka wao puppet Jaulani aliyewekwa pale kwa Uturuki, Israeli, CIA, Saudia, Qatar na washirika wao. Au wote ndani ya Syria walikuwa na lengo moja, lakini walikuwa wana matakwa tofauti. Lengo lao lilikuwa moja, kumwondoa Assad, lakini matakwa yao yalikuwa ni tofauti. Uturuki wanataka kutanua mipaka yao, wakiamini kuna baadhi ya maeneo ambayo yako ndani ya Syria ni maeneo yao ya kihistoria, lakini of course kuna kile kikundi cha Wakurdi ambacho kilikuwa kina asi ambayo ni Labour Party, walikuwa wanataka kuicrush, washafanya operation zao za Euphrates na zinginezo, ila pia wanataka kutanua mipaka yao na wanataka kuongeza influence yao ambao wanaamini ni ya kwao kihistoria kabla ya kudondoka au kuanguka kwa Ottoman Empire. Israeli kwa upande wa pili, kwanza alitaka kukata mirija ya supply ya Hezbollah kupitia Syria, ila pia kulikuwa kuna wanamgambo wengi wa Kiirani ndani ya Syria ambao walikuwa na msupply na kumsupport jeshi la Bashar al-Assad. Hiyo ni sehemu ndogo, lakini sehemu kubwa walikuwa wanataka ile the Greater Israel. Kwa hiyo wanataka kuimeza Syria na kuisogeza ndani ya the Greater Israel. Nishaongelea aina ya mpaka wao ambao wanauonesha, na wana mpango na unaendelea, wanataka kusogea mpaka Saudi Arabia yote, wanaamini ni part of the Greater Israel, from the river to the sea. Kama mumesikia kwamba wana pay attention, Saudia kwa mara ya kwanza katika historia yao wametangaza kuruhusu raia wa kigeni kumiliki ardhi. Unadhani ni bahati mbaya? Sasa nakuachia homework, fuatilia ni nani watakaongoza kununua ardhi Saudia, alafu fuatilia ni nchi ngapi zingine za Kiarabu zitafatisha. Ukiangalia jinsi ambavyo Zionist walikamata maeneo makubwa ya ardhi Palestina, ilikuwa hivyo hivyo kwa kununua baadhi ya maeneo ya ardhi kama wanunuzi wa kawaida, lakini the rest ni history. Nachoamini mimi, kabla ya huu mwaka hujaisha, tutegemee round 2 ya vita kati ya Iran na Israeli. Iran anajipanga, Israeli anajipanga, kila mtu anachezesha kete zake kwenye chessboard. Ila naamini safari hii kutakuwa kuna ground action ambayo itakuwa inatokea Azerbaijan, na hatimaye kwa mara ya kwanza the army itaingia in action. Unajua watu wanadhani kwamba IRGC ndio jeshi la Iran. Ile ni special unit ambayo iko direct inajibu kwa supreme leader ambaye ni Ali Khamenei, lakini wana jeshi lingine ambayo ni the Iranian Army ambalo liko imara, ndo asilimia kubwa lilikuwa linapigana vile vita vya miaka 8 dhidi ya Iraq. Kwa hiyo hivi vikosi hivi so far havijaonekana in action, ila tutegemee this time vitaingia in action. Sasa chwinchwi, Urusi kaingia kwenye group chat. Azerbaijani ni katika eneo la usalama la Urusi, security corridor ya Urusi. Azerbaijan alikuwa anachukuliwa kama rafiki wa Urusi, ila Azeri wamehama timu, wamegeuka na kuwa badala ya kuwa sehemu ya usalama wa Urusi, wamegeuka kuwa tishio kwa Urusi. Sasa swali ni kwamba je, Putin atadeal vipi na hili wakati bado anadeal na Ukraine? Kwa ninavyoona mimi, Putin anataka kuelekeza nguvu zake kwenye hili jedwali jipya hili ambalo linahusiana na Azerbaijan na Waazeri na Waisraeli na Waturuki na wengineo, ili jedwali jipya, ila anataka adeal nalo akiwa ametulia na ana nafasi, hayuko occupied. Kwa hiyo inabidi amalize vita na Ukraine, na nikisema amalize sio kwamba asitishe vita, maana yake ni kwamba tutegemee aongeze nguvu na kasi ndani ya Ukraine, amalize vita, amalizane na Ukraine, amalize denazification, amalize demilitarization ndani ya Ukraine, na uwezo huo wa kijeshi anao. Kuna mchezo alikuwa anacheza nao ambao ni war of attrition. Kadri hivi vita vinavyoenda, wao walikuwa wamejipanga. Nilishatoa katika mwaka mmoja wa vita vya Ukraine, nilitoa maelezo na kwenye master plan ya Putin kwamba wao walikuwa wamejipanga kwa hivi vita tangia mwaka 2014 na walishajua, ndio maana wameweza kuabsorb all sanctions na vikwazo na kila kitu walichowekewa, kutolewa kwenye SWIFT na frozen assets zao, lakini wanadunda vizuri kabisa. Juzi nimetoka Urusi, huoni dalili ya vita ndani ya Urusi, watu wanaendelea na maisha yao kama kawaida, na nimetembelea miji miwili. Maybe kuna baadhi ya miji ambayo unaweza ukaona, lakini kwa maeneo ambayo nilitembelea sijaona athari hizo. Sasa tutegemee maumivu makali sana kwa Ukraine kwa siku zinazokuja, ili amalizane nao, alafu aigeukie mazima Azerbaijan. Na recently Trump amekuwa anatoa vitisho na yuko tayari kupeleka silaha kali zaidi kwa Ukraine dhidi ya Mrusi. Yuko tayari kupeleka silaha za masafa marefu ambazo zinaweza zikamwathiri Moscow. Kwa hiyo hiyo ni part of jedwali, tuone itakavyochezwa. Na kwenye chess game it's all about moves and counter moves. Tuone, kwa sababu kuna a lot of variables. Currently analysis ambayo naitoa ni kutokana na variables ambazo ziko sasa hivi. Iwapo kutakuwa kuna changes, tutafanya analysis kutokana na hizo changes. So sasa hivi kitakachokuwa kinaendelea Ukraine ni kitu ambayo inaitwa pedal to the metal, yani mguu kibati, yani ndo atakachokuwa nakifanya Mrusi ndani ya Ukraine. Na hii ni njia ya Urusi kuilinda Iran, kwa sababu Urusi haiko tayari kuipoteza Iran. Irani ni mtu wa muhimu sana. Niliongelea before na nakugusia kidogo tena. Iran sio issue tu ya mambo ya nuclear na mshirika na nini na vitu kama hivi. Iran ana sehemu ya muhimu sana, na kwenye GPS niliongelea juzi na naiweka hapa. Ukiingia kwenye YouTube channel ya djsma255 hapa YouTube utaona kipande hicho. Irani ni ya muhimu sana kwa sababu ana control trade routes ambazo ziko nje ya control za Marekani na washirika wake. Strait of Hormuz ni ya kwake. Bab el-Mandeb unaweza kusema ni ya kwake, japokuwa ni indirect kwa sababu inakamatwa na Wahuthi, na Wahuthi tunajua kwamba yeye ndo anayewa control. Alafu kuna trade route ambayo ya Belt and Road Initiative ambayo inatoka China inaenda mpaka Iran, alafu inaenda duniani. Kuna trade route ambayo inatoka kwa Mrusi inaenda mpaka Iran, alafu inaenda duniani. Na hizi Marekani na washirika wake hawana control dhidi ya hizi. Kwa hiyo ni muhimu sana. Ukiangalia all trade routes, Marekani na washirika kwa njia moja au nyingine wana control nazo. Bosphorus Freight ambayo iko Ulaya, Suez Canal tunajua Egypt ni kibaraka wake, tumeona Panama Canal Juzi Trump na vurugu alilolifanya pale mpaka kuwatishia Panama na wakaruhusu walichokiruhusu, lakini Mchina naye pia ambaye ndo ana Iran hiyo Panama Canal naye amedinda. Kwa hiyo kuna ngoma inaendelea kule, na njia zingine ambazo zipo ni major trade routes lazima wazikamate. Mwenye kumiliki au kucontrol trade routes ana leverage kubwa sana. Kwa hiyo Mchina na Mrusi hawako tayari kumpoteza Iran. Kwa hiyo haya yote, kwanza kwa upande wa Kirusi anahitaji kulinda maslahi yake, kwa sababu ana maslahi pia mazito ya kiusalama, lakini ya kibiashara pia Azerbaijan, lakini pia kuilinda Iran. Kuna vitu ambavyo vinasambaa kwenye social media na vitu kama hivyo, kama Mrusi kamsaliti Mwirani na vitu kama hivyo, lakini hizi ni baadhi ya propaganda ambazo zinasambazwa. Tutakuja kuziongelea na kuzipambanua huko mbele. Kwa hiyo hii ni njia ya Urusi kuilinda Iran. Urusi haiko tayari kuipoteza Iran, so inabidi kuidhibiti tishio linalojitokeza kwenye upande wa Azerbaijan. Na Azerbaijan ikithubutu kuingia Iran, inabidi wamejipanga, maana Wairani wenyewe wamejipanga. Japokuwa Azerbaijan haitokuwa peke yake, ila kuna mchezo ambao ndio unakwambia chess game ambao zinachezwa. Na Azerbaijan wakimchubua Mrusi akiamua kuingiza majeshi yake mule, ambayo kwa sasa hivi majeshi ya Urusi yako katika hali ya ubora zaidi katika historia ya majeshi ya Urusi, sasa hivi ndo yako bora zaidi. Yaani hali ya majeshi ya Urusi ukilinganisha na mwaka 2022 na sasa hivi, Urusi wako vizuri sana. NATO nilishaongelea na ushahidi nimeshautoa na naweka tena mezani na muda huo unaongea. NATO sasa hivi hana uwezo wa kupigana na Urusi direct. Na ukiangalia Urusi ambayo ilipigana vita na Georgia, the 5 Days War, sio Urusi hii. Ile ilikuwa ni Urusi ambayo ilikuwa imeoza. Ukiangalia Urusi ambayo ilipigana the Chechenian War ya kwanza na ya pili, sio hii. Kwa hiyo Urusi sasa hivi wako vizuri, wako self sufficient. Kabla ya vita, 80% ya components za ndege zao, let's say Su-35, Su-30 na zinginezo, zilikuwa zinatoka Marekani na nchi zingine za Ulaya. Hivi tunavyoongea 90% zinatoka Urusi na kuna asilimia chache ambazo zinatoka China na zingine ndogo sana ambazo zinatoka katika nchi ya Ulaya. Na juzi nimeenda, of course nimeenda Urusi, nimejionea mwenyewe kwenye viwanda vyao jinsi walivyotengeneza mfumo ya kuwa self sufficient, ya kujitegemea wenyewe kwa wenyewe. Putin is very smart. Yani kuna vitu ambavyo vinafanyika hatuvioni huku nje, lakini vinafanyika. So tujiandae kwa umtanange na very soon. Kwa sababu hii, nakumbuka analysis yangu ya mwisho kuifanya ilikuwa ni Avdiivka na jinsi Urusi walivyoikamata Avdiivka na vinginevyo, na nikasema sasa hivi tuendelee, tutegemee ni moto kibati, ila sasa hivi kutokana na hii nimeona kuna umuhimu sasa wa kurudi kuanza kufanya coverage ya kinachoendelea Ukraine. Kwa hiyo jiandaeni, nitakuwa nafanya makala mengi ambayo ya umuhimu significant, ya ambayo ni moves za strategy na tactical ya kinachoendelea Ukraine, na tuone Trump atakachokifanya na tuone Putin atajibu. Trump atampa hizo silaha na akimpa nani anazicontrol, na Mrusi atajibu vipi, na Mrusi vipi ataishia wapi? Mrusi amekamata eneo o machimbo ya msingi sana ya lithium katika eneo la Donetsk, na eneo hilo ni eneo ambalo Zelensky alimwahidi Trump. Mrusi kalamba na anazidi kusonga mbele, na kuna maeneo ambayo tunasubiri tuone. Nilisema kwamba kuna possibility ambayo Putin anaangalia jinsi reaction itakavyokuwa kwa upande wa Ukraine pamoja na NATO na washirika wao watakavyo behave. Anaweza akachukua ile Dnipro River ambayo ndo ikaigawa Ukraine, maeneo mengine yote yakaanguka chini ya Urusi, kwa sababu majority ya watu ambao kwa eneo hilo ni Warusi wa asilia. So tunasubiri tuone, ila kuna possibility ya kwenda mpaka Odessa, wakaikamata mpaka Odessa. Na kumekuwa na baadhi ya maongezi ya Kiev So ngoja tuone, na hii ni moja ya sababu ambayo imemfanya Trump ang'ake sana, awake sana baada ya hizo lithium deposit ambazo ziko Odessa kuchukuliwa na majeshi ya Urusi, na anazidi kwenda mbele. Kadri anavyozidi kwenda mbele, anazidi kutafuna maeneo ambayo yana resources za muhimu sana, na hii ndo sababu ambayo watu kama kina BlackRock na wengine walikuwa wanaitaka Ukraine, ni kwa sababu ina madini ya muhimu sana. Of course bado pia kuna upande wa kilimo. Ukraine na Urusi ndo food basket za Ulaya, japokuwa wanasema kwamba ni Ukraine, lakini mzalishaji namba moja wa nafaka duniani ni Urusi. Ndio maana nikasema ni mchezo kwenye chess game, ni moves and counter moves. Yaani kilichomfanya Trump ang'ake na kuwaka sana ni kwa sababu maeneo aliyoahidiwa Putin kapita nayo. Mrusi kashazilamba, kazikamata na anazidi kusonga mbele, na kuna hatari na usemi kwamba kuna baadhi ya Warusi ambao ni watu ambao sauti zao zina muhimu ndani ya Urusi, wanataka waende wakaichukue mpaka Odessa ambao ni bandari. Je, watauvuka Urusi? Wataenda mpaka Kiev? Tutegemee sasa hivi mpaka mwaka huu unaenda, tuseme Septemba au mwisho wa mwaka, kuwe kuna development kali sana, sio za kawaida bali kali. DJ Sma, your think tank, kama kawaida yangu wanaacha muda uongee. By the way, kama nilivyosema, nimechukua chumba ambayo nataka niifanye iwe studio. Kama kuna mfanyabiashara yote, either una AC, unaweza ukawa sponsor, kuna tiles zinahitajika, kuna carpet zinahitajika, kuna rangi zinahitajika, kuna mapazia yanahitajika, kuna furniture zinahitajika. Kwa hiyo kama ni mfanyabiashara unataka kuja kusupport, au kama ni wewe ni mtu ambaye ni wa decor unataka kujitolea kwa sababu ya kutengeneza mazingira ya studio pale, au wewe unauza vifaa vya studio, karibu sana tushirikiane. Kwa yeyote ambaye angependa kusupport Fuse Channel, namba hii hapa. Nini maoni yako? Tukutane kwenye comment section. Wana Fuse, kwa ajili ya mawasiliano ya kibiashara, tuma message ya WhatsApp, sio SMS, ya WhatsApp ikiwa na ujumbe kamili wa lengo lako. Kama ni issue ya biashara, jitambulishe, sema mimi ni mtu fulani, nina nia ya kufanya biashara fulani na Fuse. Then tutaendelea kuanzia hapo. YouTube channel ya DJ Sma iko live. Moja ya njia bora kabisa ya kuisupport Fuse ni kusubscribe kwenye channel ya DJ Sma hapa YouTube, ambapo makala za Fuse zitakuwa zinapatikana. Nilisitisha kwa muda kupokea watu kwenye group la Fuse WhatsApp. Sasa hivi nimelifungua kama ungependa kujiunga. Humo utakutana na wenzio wenye kupenda mambo haya ya geopolitics na watu ambao wana akili sawa na interest sawa. Mutajadiliana kwa heshima na hoja. Kuungwa, tuma message ya WhatsApp kwenye namba 0764 124 124. Utapewa maelekezo. Kuna mchango ambao ni 10,000 kwa miezi mitatu. Ila muhimu zaidi, ili upate link zote za Fuse by DJ Sma kwa wepesi kutoka social media zote za Fuse by DJ Sma, jiunge na usubscribe kwenye channel. Channel ni tofauti na group. Channel unapata taarifa tu directly pamoja na link. Kila Fuse ikitoa makala, link inatupwa pale. Kwa hiyo utakuwa unapata punde DJ Sma anapopost makala yoyote yanayohusiana na DJ Sma, link utakuwa unaipata pale kiurahisi zaidi. Kujiunga, scan hii QR code au tuma ujumbe wa WhatsApp, andika naomba link ya Fuse Channel by DJ Sma, utapata maelekezo. Pia DJ Sma anapatikana kwenye social media zote kwa jina hili hili la djsma255, Instagram, Twitter, X, TikTok na kwingineko. DJ Sma, one love. Vile vile nikumbusheni kwamba support yenu ndio inaiwezesha Fuse. Chochote utakachokuwa nacho, ukipenda kushow love, namba hii hapa, unaweza ukatuma, uwe uko ndani ya nchi, nje ya nchi. 0764124124. Support and show love. DJ Sma, one love.
DJ Sma.